Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fursa TV. Tena leo nimekuja kuona hapa shamba darasa kwa wanafunzi wa kilimo biashara kutokea chuo cha sayansi na teknolojia MUST Main Campus. So nitamuuliza brother hapa ni mawili matatu ambayo yanatokana na faida na za kusoma kilimo biashara hapa MUST. Brother, wewe je, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cosmas Shingashinga Simoni.
Cosmas Shinga Shinga Simoni.
Shingashinga Simoni. Ndio.
So brother, kwa nini umekuja kuchagua chuo cha sayansi na teknolojia MUST kusoma kilimo biashara na sio chuo kingine kama SUA, kama MATI Uyole na vinginevyo vingi?
Kwanza kabisa chagua chuo cha sayansi na teknolojia MUST.
Ndio.
Cha kwanza nilikuwa ni uhitaji wangu, sababu mazingira, maeneo na jiografia kwa ujumla ndio kilichonifanya nikapelekea kuchagua.
Ndio. Ndio. Kwa kitu kufanya kuchagua Mbeya University of Science and Technology ni kutokana na jiografia ya mazingira, labda kutokana na umbali kutoka hapa mpaka unakokaa, sio? Sawa sawa. Sasa kivipi hapa kilimo biashara imekusaidia wewe kama wewe mwanafunzi na itakujengea nini? Yaani elimu uliyopata hapa, je, inahusiana na maisha ya mtaani ama vipi?
Kiukweli elimu niliyoipata hapa inawahalisia moja kwa moja kutoka darasani mpaka kwenye mazingira, sababu tunajifunza namna ya uandaaji mazao. Mfano hapo unaona hapa tupo kwenye shamba la nyanya, tunajifunza kuanzia mwanzo kabisa kuandaa shamba hadi hatua ya mwisho.
Ndio.
Kama unavyoona hapa tunaenda kuvuna, tunaingia sokoni.
Kwa maana yake sasa brother, hii nyanya umehudumia mwenyewe kuanzia ile stage namba 1 na mpaka mwisho wa siku unaenda kuiuza mwenyewe sokoni.
Ndio, ndio, ndio,
So kilimo biashara umeweka ile chain kabisa kwamba unalima kibiashara na umeanza mwanzo mpaka mwisho, si ndio?
ndio, iko hivyo.
So elimu hii brother, kwa wewe, kwa wanafunzi wengine ambao wapo mtaani, let's say form 6 hawa, kuna elimu wengine, wanafunzi wengine hapo mtaani huko, una washawishi kivipi kwamba je, waje hapa MUST ama waende Sokoine au waende chuo kingine cha mtaani?
Kwanza mimi naweza kusema kwamba nawashauri waje Mbeya University of Science and Technology, sababu ni sehemu ambayo tunapata elimu halisia, halafu kwa gharama nafuu, naweza kusema kwa gharama nafuu ukilinganisha na vyuo vingine.
Ndio. Ndio. Kwa elimu unayopata hapa kwenye hii kozi ya kilimo biashara ni gharama nafuu, lakini pia ni elimu ambayo inahusiana kabisa na maisha ya mtaani. Ndio kabisa. Sasa kwa hii ploti, je, hii ni mali ya kwako au ni mali ya chuo?
Hii ni naweza kusema kwamba ni mali ya chuo, sababu si tupo hapa kwa ajili ya kujifunza.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni shamba darasa. Kwa hiyo kama wanafunzi tunapewa ploti kwa ajili ya kupractice au kujifunza ili kuelewa mchakato mzima unaohusika na uzalishaji wa mazao.
Sawa sawa. Kwa maana yake nyinyi mnafundishwa kwamba unaanza mwanzo, unalima mpaka unamaliza, si ndio? Sawa sawa. So brother, asante sana bwana. Kwanza nimejifunza vitu vingi sana kwamba umeweza kulima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na sawa, ni kweli hii nyanya ipo hatua za mwishoni kama mnavyoona ndugu wapenzi watazamaji, na hakika kweli Mbeya University of Science ina vitu vingi sana. Kama unavyoona kule kuna mashamba ya cabbage, kuna mashamba ya Chinese. Njoo kameramani. Kuna mashamba ya mboga, ni maboga, yes, maboga. So unaona hapo kuna shamba la maboga. Kwa kuna wanafunzi wengine wanalima maboga hapa, kuna wanafunzi wengine wanalima wanahudumia mapapai, kuna wengine wanahudumia hizi kabechi. So Mbeya University of Science and Technology hakika ni mkombozi na ni chuo ambacho kinakufundisha wewe Mtanzania kuwa na uhalisia na kuconnect kabisa kabisa na yale maisha ya mtaani. So kwa maana ulikuja hapa kusoma agribusiness kwa lengo la kutokutembea kuteseka kutembea na bahasha, si ndio?
Maana sasa hivi tunavyojua nani kazi kwa sasa hivi zimeshakuwa ni changamoto kwenye makampuni, sijui hata serikalini ndo hivyo hivyo.
Sawa sawa. Kwa hapo Mbeya University of Science and Technology mnajifunza vitu gani sasa?
Tunajifunza kilimo kwa ujumla, pia na kufanya masoko
Ndio.
kama nyanya, kabichi, hizi nani okra na nani na hizi nani vegetables.
Sawa sawa. Kwa maana yake sasa hapa nyinyi mnafundishwa kuanzia darasani tu au darasani, shambani na sokoni?
Ni darasani, shambani kwa ajili ya practice na sokoni kwa ajili ya mauzo.
Kwa ajili ya mauzo. Kwa maana yake mna connect ile agribusiness. Kwa maana mnafanya kilimo biashara, si ndio?
Yani sisi tuna connect yani kuanzia nani input kwenye input zikiwa zina nani zinaingizwa, unaona tunajua kabisa kwamba yani zimeingizwa kiasi gani kwenye kila nani shamba.
Ndio. Sawa sawa. Sasa brother, shamba lako lipo wapi labda? Hapa demonstration plot yako ipo wapi wewe?
Mimi iko mle ndani.
Tunaweza kwenda tukaiangalia labda.
Tunaweza tukaenda.
Twende tukaiangalie bwana. Halo.
Mimi nataka nione demo plots ya kijana hapa. Kameramani, nataka nione demo plots ya kijana hapa kwa sababu yeye amesema anasoma Mbeya University of Science and Technology, na ninavyojua chuo cha sayansi na teknolojia MUST hakina jambo dogo. Hakina jambo. Ah, yote baza ni mazao yako?
Ah, hayo yote nime nani kwa ajili ya ku utilize nani land niliona hapa nje kusibaki plain.
Kwa maana hata haya mazao yote ni ya kwako haya.
Eh, haya yote ni ya kwangu.
Blaza, huna jambo dogo blaza.
Ah, kaka, yani ndio hivyo tunapambana.
Kwa hiyo blaza, wewe unapambana kweli vikali kuto kutembea na bahasha mtaani.
Eh, kutoka kutembea na bahasha mtaani.
Hello, I say jamani, this issue is so serious, so serious because kijana unavyomuona hapa ana utilize resources vilivyo, kwa sababu unaona nyanya hapa imestawi vizuri Na ni kweli anasoma agribusiness. Mwisho wa siku amesema kabisa yeye mwenyewe anapeleka wapi? Sokoni. So kweli Mbeya University of Science and Technology inafundisha kitu ambacho kipo mtaani na mwanafunzi anatoka na elimu yasiyo kutegemea bahasha. Brother, yeye ni kweli kabisa au ninalotoka mimi?
Hamna, yani hiyo ni kweli. Kwa maana kivipi yani?
Yeah.
Yani hii ukiifanya kabisa na kutoka moyoni, yani ukaipenda kazi yako.
Ndio.
Issue ni kuipenda kazi yako tu basi.
Sasa kwa maana hiyo upo mwaka ngapi blaza wewe?
Upo mwaka wa pili.
Upo mwaka wa pili na unasoma Mbeya University of Science and Technology, Bachelor of Agribusiness au unasoma diploma?
Bachelor of Agribusiness.
Ah, kwa maana yake upo bachelor, utakuwa manager baadaye, sio?
Eh, nitakuwa manager.
Kwa maana ukiwa manager ukabidhi shamba wewe huna jambo dogo.
Ah, yani nikikabidhiwa shamba kwa mfano kama jinsi nilivyojifunza sasa hivi. Ina maana mbolea sijui, yani jinsi ya kuandaa shamba mpaka kufikia kwenye mavuno, mimi nitakuwa niko aware na mazao mengi mengi sana.
Sasa kwa hiyo maana yake utofauti kati ya wewe na wanafunzi wa vyuo vingine, tofauti yake ni upo wapi?
Tofauti kati ya mimi na wanafunzi wengine ambao wako mavyuoni Sawa.
Vyuo vingine hicho.
Sijajua kwamba yani wenyewe sasa yani wanachukua labda kozi gani, labda tukisemea labda SUA kidogo ndo waga kuna nani, kuna vitu kama hivi labda na wapi tena kwingine Mati Uyole pale, lakini Mati Uyole ile si nani, ni certificate tu Na diploma sasa hivi.
Mati Uyole. na diploma. Yeah, na diploma ipo Mati Uyole. So utofauti kati ya wewe na mtu wa SUA ni upo wapi?
Utofauti kati ya mimi na mtu wa SUA, watu wa SUA mimi ninavyojuaga kwamba yani japokuwa wametupiga gap kidogo, wenyewe practice wanafanya kwa sana kuliko nani theory.
Sasa kwa maana yake SUA yeye anasoma general agriculture na wewe unasoma agribusiness. Tofauti kati ya wewe na yeye ni upo wapi?
SUA waga wanasomaga nani general agriculture, lakini pia waga wanasomaga nani, kila nani department waga na nani yake ninavyojua. Kuna agribusiness ambao wanaita AEA, alafu pia kuna hii hapa nani horticulture production wenyewe inabidi tu na mazao ya nani ya mboga mboga na matunda. Alafu pia kuna hiyo crop production SUA wanasoma, yani wenyewe wanadili yani na kuzalisha tu mazao, mimi ninavyojuaga ndio hivyo.
Kwa hiyo wanazalisha hawauzi, si ndio?
Eh, wenyewe hawauzi, yani wakiwa wanazalisha hawauzi, lakini sisi hapa hivi kidogo tumewapiga gap kwa sababu sisi tunazalisha na tunaenda sokoni sisi kama sisi.
Kwa hiyo maana yake nyinyi mnajifunza kuzalisha mpaka mnaenda kujifunza namna ya kutafuta soko, si ndio?
Eh.
Kwa maana yake elimu ya wewe na hapa SUA ni tofauti kubwa sana.
Eh, kuna kwa utofauti kidogo.
Kwa sababu wewe umejiwezesha kulima na kuuza, lakini yeye wa SUA amefundishwa kulima tu peke yake, si ndio?
Eh, yeye wamefundishwa tu kulima peke yake, lakini japokuwa sijafuatilia sana kivile, yani kujua kwamba tatizo ni nini, kwamba yani wenyewe hawaendi sokoni.
Sawa. Ndugu wapenzi watazamaji, sina nia mbaya ya kwenda kukashifu ama kukejeli vyuo vingine hapa Tanzania. Hapana, hilo niweke wazi. Lengo langu ni kuonesha utofauti kati ya mwanafunzi aliyetoka hapa Mbeya University na mwanafunzi aliyetoka SUA. Mwanafunzi aliyetoka SUA kama brother alivyoelekeza kwamba sawa, kuzalisha atakuwa anaweza, lakini kutafuta soko atakuwa kidogo hawezi, kwa sababu atamtegemea mtu wa marketing, atamtegemea mtu wa business accounts and finance na vitu vingine kama hivyo. Lakini brother hapa kutoka Mbeya University of Science and Technology atajifunza kila kitu one stage by stage, kwamba yeye wenyewe atakuwa ni muuzaji na yeye mwenyewe atakuwa at the same time ni mzalishaji. So tofauti kati ya hapa na MUST, kati ya hapa na vyuo vingine mmeuona. Mimi sio mpiga kinanda tantaila. Asanteni sana. Nadhani brother tumemaliza kwa leo.
Haya, asante.
Nitakutembea siku nyingine tena brother.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nione unavyoenda sokoni kupiga debe. Au unasemaje brother?
Karibuni sana, karibuni sana.
Nikaribia sana eh? Basi sawa, mimi nikutakie sina mengi zaidi hapa.
Karibuni sana.
Bye.